Kuna karatasi fulani hajaweka ndani. Bwana abariki sana. Kulikuwa na ndugu mwingine aliniambia kuwa yeye alikuanga namba 1 kwa shule. Wakati alikuwa namba 2 alilia sana, akakosa kukula. Namba 2. Na huku wa nyuma sasa wanalia, anacheka, huyu jamani mjinga namna gani? Yaani analilia namba 1 na alikuwa namba 2. Na sisi ambao tumekuwa wa mwisho sasa tufanye nini? Bwana abariki sana. Akafanya interview, alipofanya mtihani wake, aliufanya mtihani, kafika pale, aliona karatasi akasema, hii ni nyepesi kabisa. Hii mtihani ambayo umetuletea ni nyepesi. Akaanza, kwa sababu anafurahia kabisa, akasahau kuandika jina lake juu. Akaanza tu kujibu majibu. Fulani fulani, hii akajibu, akajibu, akajibu. Mwalimu alipokuja mbele akauliza, hii karatasi ni ya nani? Hakuna mwenye alinua mkono. Hii karatasi ambayo mtu hakuandika jina ni nani? Kuna mwenye alinua mkono. Akaanza kuita kila mtu na karatasi yake. Kaita, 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 jamaa kabaki hana karatasi. Akasema mwenye hana karatasi akuje mbele. Akakuja mbele akasema lala chini. Kwa sababu ya ujinga wake amepita mtihani lakini hakuandika nini. Bwana abariki sana. Kuna vitu kadha kadha kama hivyo vitakosea wengi pia kuingia mbinguni. Bwana abariki sana. Umefanya ndio mtihani vizuri, umekuwa mwerevu kabisa, umekuwa mwerevu, lakini kuna vitu kadha wa kadha vinaweza kukuzuia usiingie. Bwana abariki sana. Biblia inasema ya kuwa katika kitabu cha Mathayo 16:33, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Bwana abariki sana. Kitu ya kwanza ambayo mwanadamu ama mwaminio anatakana atafute ni ufalme wa mbinguni kwanza. Bwana abariki sana. Na haki. Na ingine hii mtazidishiwa kabisa. Bwana abariki sana. Leo hii watu wengi wako katika kutafuta vitu mingi sana. Kutafuta hiyo hali ya kutafuta imeingia katika watu sana. Bwana abariki sana. Ndio maana leo hii serikali nani, kuna sheria. Nilisikia Pope mwenye alitoka alisema ya kuwa yeye anaona uchumi umeingia umeshuka chini. Alikuwa akizungumza vitu kama hizo. Akazungumza kuwa hatutazidi kusoma Biblia ya zamani ile kwa muda. Ile Biblia ya zamani na watu wa zamani. Leo hivi vile kizazi kimebadilika, wanataka kubadilisha Biblia waweke ingine ya kisasa ya saizi. Bwana abariki sana. Wakasema pia kulingana na uchumi, watu wengi huwa wanakaa makanisani wakiomba, hawatafuti. Sasa siku ya kuabudu wanataka waiwe moja tu ya Jumapili. Bwana abariki sana. Ilikuwa na mpango program kama hiyo. Ni nini? Shughuli za dunia. Bwana abariki sana. Lakini naye Biblia inatuambia namna gani? Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni. Kitu ambao unaweza tafuta kwanza katika maisha yako kama mwanadamu Mkristo ambao ulikuja katika dunia hii, utafute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Bwana abariki sana. Utafute ufalme wa mbinguni. Tafute, je, ufalme wa mbinguni kupatikana namna gani? Bwana abariki sana. Ndio maana mara mingi Yesu Kristo alikuwa anafundisha sana wanafunzi wake akisema, watu wengi, ufalme wa mbinguni umefanana. Ufalme wa mbinguni. Bwana abariki sana. Akaambia wanafunzi wake, mwende muhubiri mkisema ya kuwa ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Umekaribia. Bwana abariki sana. Muhubiri hivyo. Ndio hizo vitu zingine akawaambia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Bwana abariki sana. Ahadi ya kwanza ambayo Yesu Kristo aliwapea wanafunzi wake, muhubiri juu ya ufalme wa mbinguni. Mtafute ufalme wa mbinguni. Bwana abariki sana. Tuutafute. Tuutafute kabisa kwa bidii zetu zote. Kwa akili zetu zote.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Ndio maandiko inatuambia kuwa tutafute kwanza na haki yake. Bwana abariki sana.
Amen.
Leo hii watu wengi hujifariji kabisa.
Hata wale ambao hawana Roho Mtakatifu wanaweza jihesabia kwa wale ambao wako na Roho Mtakatifu, pia mimi ninaye. Bwana abariki sana. Hata kama wale ambao walijazwa na Roho Mtakatifu wakaacha, wanasema pia mimi ninaye. Bwana abariki sana. Nikajiuliza, je, Roho Mtakatifu unapokuwa naye unaweza jitambua? Ni ndio. Bwana abariki sana. Unajifahamu vizuri sana kama uko na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana abariki sana. Kama Roho Mtakatifu alikuacha, unajitambua, nilikuwa naye akaniacha. Maana matukio yale, matunda yale ya Roho Mtakatifu hauoni. Bwana abariki sana. Kama hujajazwa, unajitambua vizuri kama ya kuwa sina. Bwana abariki sana. Kitu ya kwanza kwa mwaminio, ni lazima utafute ufalme na haki yake. Bwana abariki sana.
Amen.
Ufalme wa mbinguni. Yesu akasema ufalme wa mbinguni umefanana na wale 10. Bwana abariki sana. Jambo la muhimu kabisa kutafuta ufalme wa mbinguni. La muhimu kabisa ambayo unatakana kama mwanadamu utangulie ni kutubu kabisa. Ujiangalie vizuri, ujihoji vizuri. Kitambo uanze safari lazima ujiangalie. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Ujiangalie vizuri, ujihoji vizuri. Kama uko kwa njia ya mbinguni ama uko kwa njia ya mbinguni. Bwana abariki sana.
Amina.
Maana waamini wengi wataachwa. Leo hii mimi nikikuja kanisani nakutana na watu wengine wamemaliza kuomba. Bwana abariki sana. Yaani sisi bora tufike tu huko. Nashangaa kama mbingu inaweza kuwa namna hiyo. Bwana abariki sana. Ni nani atakaye kama mbingu inaweza fanana namna hiyo? Wengi wataingia. Yaani programu ya siku hizi ni watu wa kwenda mbio mbio. Wanaabudu kwa lisali moja tu. Lisali moja hilo wameimba matangazo, Dorcas, nini na nini, harambee iko ndani na pia injili iko ndani. Mhubiri anasema tunapeana mhubiri dakika 10. Akasema hata 10 ni mingi, 5 zinatosha. Kimpatia 5 anasema Yesu anarudi. Nini? Mpokee baraka. Nini? Bwana abariki sana. Mwingine alikuja kanisani akasema, hati mtu alikuja hapa akahubiri ati ya kuwa hati dhambi. Watu ambao wamevaa vizuri hao wanaweza kuwa na dhambi. Mnajiona pia ni si nyinyi ni watakatifu ndio. Maneno ya kufurahisha wanadamu. Bwana abariki sana.
Amen.
Lazima tujue tu ni nini ambayo kinaweza nizuia nisiingie.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amen.
Alafu kiondoe. Bwana abariki sana. Ni nini ambayo inaweza nizuia nisiingie? Bwana abariki sana.
Amen.
Ndio kuna wimbo ambao huwa naimba kwa kilia. Shiriana shiringa ya khwinjira unishina shakhanzikalila ata myando chose nemiluka chesa ilakho msalaba. Ni nini ambao kinaweza kuzuia usiingie? Bwana abariki sana. Ni nini kitakachowazuia? Bwana abariki sana. Kuna vitu mingi, aina mingi sana ambayo inazozuia watu wengi kufanya namna gani? Bwana abariki sana. Leo hii hatukuji kwa Yesu kwa sababu ya kutaka mali. Hatukuji kwa Yesu kwa sababu tunataka tu uponyaji. Hapana. Bwana abariki sana.
Amina.
Hatukuji kwa Yesu kwa sababu tunataka utajiri. Hapana.
Amina.
Bwana abariki sana.
Amen.
Jambo kuu la sisi kukuja kwa Yesu kutafuta ufalme wa Mungu kwa hizi vitu zingine zitatufuata tu. Bwana abariki sana. Makanisa mengi, mahubiri yao mengi na wanahubiri juu tu ya uponyaji, juu ya kupokea mali, juu ya ufanisi. Lakini sisi ambao Mungu ametujalia tuhubiri kwanza juu ya ufalme wa Mungu kwa kwanza. Bwana abariki sana.
Amen.
Hiyo ndio Tukitaka kupona katika dunia hii, tuhubiri juu ya ufalme wa Mungu kwanza.
Amen.
Tuone tunaweza fanya namna gani ili tuweze kuurithi huo ufalme.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Kuna tofauti ya mtu kuwa mwema tu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Mtu kuwa mwema tu, kuacha dhambi. Bwana awabariki sana.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Kuacha dhambi kuna tofauti. Yule tajiri alikuwa ameacha dhambi. Bwana awabariki sana. Alikuwa mwema tu kwa watu. Kuna sheria ambayo alikuwa amezilinda kabisa. Bwana awabariki sana.
Amen.
Akakuja kwa Yesu, je, naweza fanya namna gani ili nikaweze kuirithi ufalme wa mbinguni? Bwana awabariki sana. Yesu akamwambia, akaangalia sheria, jamaa analinda tu. Analinda, amelinda sheria. Usiibe, usiue, vyote amelinda. Leo hii watu wengi wako hivyo. Bwana awabariki sana.
Amen.
Mwokovu wengine wako katika hiyo njia. Bwana awabariki sana. Wameishi maisha mazuri tu ya wokovu tu. Bwana awabariki sana. Lakini ukiwa taka kushinda, lazima uishi haki, ufanye mapenzi ya Mungu.
Amina.
Bwana awabariki sana. Yaani uwe mtu mzuri, uache dhambi na hukuchukua hatua ya kumfuata nani? Yesu. Yaani naweza fanya namna gani ili niwe mshindi?
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Unaanza kutumika sasa.
Amen.
Unaanza kupigana.
Amen.
Unakuwa mshindi.
Amina.
Kuna tofauti. Nimesema kuna tofauti ya mtu kuwa mwema tu. Mtu mulayi khubandu. Nasema wewe uko na shida. Enda yako hapa, labda wewe jamaa anaweza kusaidia. Na hata jamaa mwenyewe kama sengenya amechukia. Jamaa mwenyewe vitina hata kingi. Ukikuja kwake kwa vitina nasema bukhana sia. Vitina ni bakhurere wangana. Bwana abariki sana. Amekuwa mwema, lakini kufanya mapenzi ya Mungu, kuishi kwa haki, neno lote. Bwana abariki sana.
Amen.
Tusiishi neno nusu. Tuishi neno lote. Bwana abariki sana.
Amen.
Tuishi tena neno lote ambalo linaweza tusaidia. Hilo neno ndio litatupeleka mbinguni.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Katika mtihani wetu tunatakana tushinde kila kona zote. Tunatakana tuwe washindi kabisa. Bwana abariki sana.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Lengo letu kanisani tunahubiri tu juu ya kwenda mbinguni. Muhakikishe ya kuwa uko tayari kwenda mbinguni.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amen.
Tukisema Yesu akuje leo, wangapi ambao wanaweza kukubali tu kuja saa hizi? Niko tayari, nimejihami kabisa. Yaani ninajiangalia niko sawa. Usiseme ya kuwa nilisengenya jana, asikuja aende hukulo. Yente huyu wiki yitse labda nilabangasiye. Akujeke ile wiki labda nitakuwa nimetengeneza. Bwana awabariki sana. Ni wangapi ambao wako tayari? Leo hii tukisema kuwa Yesu shuka uchukue kanisa, akishuka akupate kama uko tayari. Bwana awabariki sana. Wengine wataahirisha, watasema hapana. Kulingana na moyo wangu na nihukumu, wacha wiki kesho mimi nitatengeneza maneno yangu. Bwana awabariki sana. Asikuje leo, kwa sababu akikuja leo mimi naweza achwa. Bwana awabariki sana. Lengo letu kama kanisa tunahubiri juu ya kwenda mbinguni. Hakikisha ya kuwa umetengeneza maisha yako. Hakikisha ya kuwa njia zako ziko. Bwana awabariki sana.
Amen.
Nimesema ya kuwa kusanyiko la Mungu, kusanyiko ambao linaenda mbinguni, ni kusanyiko ambao linahubiri juu ya kwenda mbinguni. Sio kwa kuhubiri tu juu ya maneno ya dunia hii. Haya dunia itatufuata tu. Bwana abariki sana.
Amen.
Jambo la kwanza, kile kitu ambao kitafanya watu wengi wasiingie, andika. Jambo la kwanza ambayo kitu cha kwanza ambayo kitafanya watu wasiingie ni dhambi. Dhambi inakutenga na Mungu, inakuzuia kabisa. Bwana awabariki sana. Tunaenda mbio, mwenye kuandika andike. Dhambi itakutenga na Mungu. Bwana awabariki sana.
Dhambi hutenga mtu na Mungu. Isaya 59, Isaya 59:1. Dhambi inakutenga na uso wa Mungu, inakufanya Mungu asikie maombi yake. Ndugu, utasoma. Unapoomba Mungu asikii. Kwa sababu ya nini? Kitu ya kwanza ambayo inatenga mtu na Mungu ni dhambi.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka
Tazama, haukupunguka. Yaani Mungu hajawahi badilika. Si ya kuwa nyakati hizi mkono wa Mungu umepunguka
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa.
wala sikio lake si zito
Wala tunapoomba ya kuwa sikio leo yanga Nyasaye na marukai na masiru,
hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia.
Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake
Hovu imewatenga nyinyi na wa Mungu. Dhambi imefanya Mungu asionekane, msiuone.
msiuone.
Bwana abariki sana. Kanisa la Mungu lazima Mungu aongee ndani mwa hiyo kanisa. Lazima Mungu tuaonekane. Lazima ushindi upatikane. Lazima milango zifunguliwe. Lazima wagonjwa wapone tu. Lazima tupe tu watu washindi.
Amen.
Bwana abariki sana.
Amen.
Lazima Mungu aongee. Kama Mungu aongee, itakuwa ya kuwa dhambi imetutenga na Mungu. Bwana abariki sana. Dhambi imetutenga na Mungu. Kama sauti ya Mungu, kama Mungu aongei, itaonyesha ya kuwa kuna kitu ambayo kimetuzuia. Bwana abariki sana. Dhambi, kitu ya kwanza ni dhambi ambayo inazotenga mwanadamu na Mungu. Bwana abariki sana.
Amen.
Wakati wa Adamu alikuwa na mawasiliano mazuri na Mungu, kitu ambayo ilikuwa na Mungu ni dhambi. Mungu alikuwa amemkataza asikule tunda, naye akakula tunda. Dhambi. Bwana abariki sana. Dhambi hufungua milango kabisa. Saa zingine kuna dhambi zingine ambao watu hufanya na kupuuza, kukanyagia. Bwana abariki sana. Mungu atusaidie kabisa. Dhambi ndiyo inazotutenga sisi na nani? Na Mungu. Bwana abariki sana. Watu hufanya tu dhambi, hukanyaga kabisa. Bwana abariki sana. Kama mtoto unaweza iba mboga, utoke huko uone, mama hajapiga kelele. Na mama anajua tu mtoto amekuja kakula kumboga. Unazoea. Bwana abariki sana. Unazoea kabisa. Unazoea kabisa kwa kufanya dhambi. Unazoea kabisa kwa maana ulifanyako kidogo, ulisegenyako kidogo, Mungu akanyamaza. Ukaendelea kwa kusengenya, Mungu akazanyamaza. Hiyo ndio inaweza kufanya usiingie. Yaani mwaminio ambao anafanya dhambi hawezi ingia. Bwana awabariki sana. Hiyo ndio itafanya watu wengi wasifanye namna gani? Bwana awabariki sana. Dhambi. Zaburi ya 50:21. Zaburi ya 50:21. Unafanya dhambi huku Mungu anyamaza, nyamaza. Unaendelea kwa kufanya. Ndugu, utasoma.
Ndivyo ulivyofanya,
Ndivyo Mungu anasema, ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, nikadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe. Walakini
Yaani ulifanya, Mungu akanyamaza. Ukafanya, Mungu akanyamaza. Ukafanya, Mungu akanyamaza. Ukadhania ya kuwa Mungu ni kama wewe tu. Endelea.
Walakini nitakukemea,
Lakini nitakukemea,
nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
nitakupangia hayo mbele ya macho yako. Endelea.
Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu.
Hebu rudia kidogo. Ndivyo ulivyofanya,
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe.
ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, kama wewe.
Walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Lakini nitakukemea, nitapanga hayo mbele ya macho yako.
Yafahamuni hayo ninyi mnao msahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya.
Sipatikane mwenye kutuponya.
Atoaye dhabihu.
Achia hapo. Asije akakurarua kwa mapigo, akakupiga. Yaani Mungu akukupiga, hata kuweko mwenye kukuokoa. Dhambi dawa yake ni kutubu tu. Bwana abariki sana. Masengenyo ni kuacha. Dhambi toba ni kuacha, kugeuka, kuacha yale ambayo ulikuwa unafanya. Bwana abariki sana. Umesema ya kuwa mimi nimeokoka. Kuokoka ni kugeuka. Bwana abariki sana. Kutoka katika ulimwengu wa giza kukuja katika ulimwengu wa nuru. Unafanya yale ya nuru. Unafanya mapenzi ya Mungu. Umeacha kufanya mapenzi ya shetani. Unafanya mapenzi ya Mungu. Umesema nimeokoka sasa. Baada ya kuokoka, unaomba Mungu sasa anakuja kukupiga, kuweka muhuri ya kuwa huyu sasa ni chombo changu. Bwana abariki sana. Kuna dhambi zingine za siri ya kuwa ukifanya peke yako, kutubu hauwezi tubu, unaifunika tu. Bwana abariki sana. Kulikuwa na wanawake wengine, mwanamume, mwana kijana alikuwa ameposa msichana. Yaani wameposana, wamepanga harusi, wanaenda kukutana kimwili, na alikuwa ameonywa kabisa. Bwana abariki sana. Alipokuwa ameonywa, jamaa akaona sisi tumefanya dhambi, tufanye namna gani? Hii maneno sisi turekebishe tu wenyewe. Piga magoti nikuombee. Msichana anapiga, Mungu tusamehe, samehe huyu msichana, mhurumie, tumetenda dhambi, amina. Wewe pia piga. Ninapiga. Wanaombeana. Bwana abariki, tumemaliza hiyo. Bwana abariki sana. Kuna dhambi zingine lazima zitengenezwe kulingana na sheria tu jinsi ilivyo. Bwana abariki sana. Yaani unatengeneza dhambi kulingana na vile ilivyo. Bwana abariki sana. Siwezi simama hapa ni watusi, halafu niende hati dada Beatrice kuja kidogo, tunaomba msamaha ni matusi. Kwa wewe wawili tu. Na huku nimetusi kusanyiko. Bwana abariki sana. Dhambi ambayo inafanyika kwa kusanyiko yote inatengenezwa kwa kusanyiko yote tu. Bwana abariki sana. Dhambi ambayo inafanyika kwa kusanyiko inatengenezwa kwa kusanyiko. Dhambi unafanya wewe na Mungu, kwa mtu mmoja umekosea, utengeneza na yeye. Bwana abariki sana. Nasema dhambi lazima itengenezwe kulingana na maagizo yake. Bwana abariki sana. Hiyo watu wengi wamekosa. Hiyo itafanya nini? Wasiingie. Bwana abariki sana. Kutengeneza kulingana na maagizo. Watu wengi wanatengeneza jinsi mawazo yao inaelekeza. Bwana abariki sana. Na hiyo hawezi ondoka. Bwana abariki sana. Lazima watu wafuate sheria. Maskari wanapofanya kazi yao lazima wanafanyaga kulingana na sheria. Walimu wanapofundisha lazima wanafundisha kulingana na sheria. Pia dhambi lazima tutengeneze kulingana na sheria. Bwana abariki sana. Kila kitu lazima itengenezwe kulingana na sheria, kulingana na njia yake jinsi ilivyofanyika. Bwana abariki sana. Hiyo ni nini kitakachofanya waaminio wengi wasiingie? Wanatengeneza maneno, hawalinganishi na sheria, wanafanya jinsi mawazo yao inawaelekeza tu. Hiyo itawazuia kabisa. Bwana abariki sana. Umetoka kwanza kutembea katika njia hii, toba iko, damu ya Yesu ingali inatiririka, msamaha uko, tengeneza kulingana na sheria. Bwana abariki sana. Mungu atusaidie. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Kitu ya pili ambayo kitafanya, andika. Ya pili ambayo itafanya watu wengi wasiingie. Ya pili ambayo itafanya watu wengi wasiingie, itawazuia. Bwana abariki sana. Kupenda dunia. Upendo wa dunia. Bwana abariki sana. Wanayependa dunia hawataingia. Bwana abariki sana. Hiyo kupenda dunia, Timotheo wa pili 3:2. Wanayependa dunia hawataingia Sana. Bwana abariki sana. Kupenda dunia na vitu vilivyomo katika dunia hii. Watu wamependa dunia. Bwana awabariki sana. Hasa sana kwa watu wetu wadada. Unapendeza. Asante. Yaani mtu ukitaka kumfurahisha mtu, wewe uko smart, asante. Dunia. Bwana abariki sana.
Amen.
Ndugu, utasoma. Upendo wa dunia, watu wamependa dunia hii kabisa. Wanaipenda dunia.
Timotheo wa pili 3:2. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
Bwana abariki sana. Abantu benjama. Benjama kabisa. Bwana abariki sana. Watu wanajipenda kabisa. Yaani wanajipenda. Ukiambia mtu twende tufunge, anasema huyo mtu anajipenda. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Yaani mtu anavalisha kabisa mwili huu. Anavalisha kabisa. Yaani kitambo atoke kwa nyumba yake hii shingo. Mtu anaweza maliza sali moja akalivalisha hii shingo. Yaani hii kichwa tu. Bwana abariki sana. Yaani atengeneze nywele. Achore hizi vitu. Kuchora ni kazi, sio rahisi. Kuchora hizi vitu. Kujichora. Upake hizi vitu ugeuze, uweke rangi. Pake. Bwana abariki sana. Pake na mdomo. Weke necklace na vitu zingine ambazo zinafaa kwa shingo. Yaani gharama mingi sana ya dunia hii. Upendo wa dunia umefanya kanisa zimepoa. Hiyo ndio kitu itazuia watu wengi kuingia. Bwana abariki sana. Tukizungumza juu ya mavazi, Bwana abariki sana. Utakatifu unaanzia kwa mavazi pia. Bwana abariki sana. Vazi ndefu. Tulikuwa tunakemea nguo iko nataka niweke ndefu, nguo ndefu, lazima nguo hiyo ndefu, nguo hiyo ndefu. Dada mwingine akakuja, nguo vile nguo ni ndefu, lakini pahali penye kuna mkono imevimbako, nguo inavimba, ikiingia inaingia. Yaani nguo inaenda vile yako, inaenda vile, lakini ngelao ni ndefu, lakini sasa mwili kiinuka Bwana abariki sana. Yaani nguo inaenda vile yako. Bwana abariki sana. Anasema ai! Hapana. Sasa nguo ya kukubana hapana. Tumeipinga pia. Ni nini inasumbua ulimwengu huu? Bwana abariki sana. Akawa sasa mimi nguo ni ndefu sasa. Lakini sasa shida. Bwana abariki sana. Hata ndio huyu, ndio huyu. Bwana abariki sana. Lakini hii shingo imeshika hivi. Imeacha kifua huku. Tunahubiri juu ya utakatifu. Hapana, fundi ndiye alishona hivyo. Lakini sasa Bwana abariki sana.
Amen.
Kwa nini tunapingana? Ulimwengu si halo.
Amen.
Bwana abariki sana. Huyu yakuwa amejaribu sana, lakini waliweka shingo kubwa. Kuna vitu ambao watu huangalia, shetani anajua kabisa. Yaani kifua pia inazovutia mtu. Bwana abariki sana. Sasa anachora hii. Yaani nguo inakuwa inashikako mikono, inaachako kifua kikubwa. Bwana abariki sana. Tunahubiri juu ya utakatifu. Juu ya utakatifu. Nini ambayo kitazuia watu wengi kuingia? Hii nguo pia imeacha kifua. Bwana abariki sana. Tunapinga kifua hapana. Bwana abariki sana. Ni vitu mingi sana kwa manguo. Lakini skati imepasuliwa kidogo. Bwana abariki sana. Hiyo pia ni makosa. Huku skati ni ndefu lakini imefanya namna gani? Imepasuliwa. Unapoongea, unapotembea, hii magoti hii nyuma inaonekana. Ukienda mwenye nyuma anaona. Bwana abariki sana.
Yaani tunapigana na dunia. Dunia tunapigana na shetani kabisa. Bwana abariki sana. Ni nini ambayo kitafanya watu wengi wasiingie? Vitu mingi sana. Bwana abariki sana. Vitu mingi mingi kabisa vitazuia watu wengi wasifanye namna gani? Lazima tuikatae, tuipinge, tukanushe.
Amina. Amina.
Kazi za giza hazina mamlaka. Ukitaka kwenda mbinguni lazima uache. Nimesema kuokoka. Kuokoka ni kutoka kwa giza kuingia kwa nuru.
Amina.
Uache vya giza uingie kwa nuru.
Amen.
Nuru inazungumza namna gani? Bwana wabariki sana.
Amina.
Tunaingia, unaona ni nini kitafanya sasa na upande wa dada? Tunaingia kwa dada. Bwana wabariki sana. Kiatu ndio hiyo. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Lakini kiatu yenyewe ni ya kutembelea hivi. Bwana abariki sana. Kaka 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 kaka. Yaani tunapingana na dunia kabisa. Kaka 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 kaka. Yaani nini maana ya dunia hii? Bwana abariki sana. Yaani ukiinuka huku na huku inatoka nyuma hivi unaenda hivi. Hiyo ndio maana hiyo kiatu. Bwana abariki sana. Kwa maana huwezi simama straight, imekuinamisha kidogo, lazima Bwana abariki sana. Ndio maana hiyo kiatu tunaipinga. Hiyo kiatu ni kibaya. Kuna vitu mingi tunapingana nazo kabisa. Bwana abariki sana. Kama uko na hizo vitu nyumbani, heri ungevichoma tu. Wengine hawatembelei lakini hawataki kuchoma. Upendo wa dunia uko na nywele. Bwana abariki sana. Nywele zozote ambazo za kubandika hizo sio nywele mzuri. Bwana abariki sana. Nimekutana na watu wengi ambao walikuwa wanatumika katika Freemason. Nimewaombea kabisa, Mungu ameufungua. Wamenipa siri mingi sana. Kuna nywele zingine ambao zinatoka huko. Kuna muunganiko ambao zinatoka huko. Ukivaa maombi yako hayawezi sikika. Yaani maana ya nywele za bandia ni kukuzuia maombi yako isifike huko. Bwana abariki sana. Kukuzuia kabisa. Lazima tuache. Tuache vyote. Bwana abariki sana. Mungu atusaidie. Mungu atupiganie. Atuwezeshe. Haja zetu kuhubiri ndio ufalme wa Mungu umefanya namna gani? Umekaribia. Kanisa lijiandae. Bwana abariki sana. Kanisa liwe safi. Kanisa liwe takatifu. Itembee katika utakatifu. Bwana abariki sana. Kanisa la ushindi lazima liwe takatifu. Bwana abariki sana. Ukitaka kushinda lazima uwe mtakatifu. Bwana abariki sana. Kitu kingine ya tatu, andika, ambayo itazuia watu wengi wasiingie. Bwana abariki sana. Ukristo wa mwilini. Bwana abariki sana. Ukristo wa mwilini itafanya watu wengi hawataingia. Bwana abariki sana. Wa mwilini. Bwana abariki sana. Kristo wa mwilini kitu kingine kibaya sana. Kulikuwa na mama makanisa mwingine. Muziki ilikuwa inapigia ni kama wapi? Kama pale na mahindi. Matanga ilikuwa huko. Sasa mama kanisa alikuwa kwake. Mkristo wa mwilini. Mama kanisa. Na njia ilikuwa inapita kwake. Sasa muziki inapiga kule. Kuna nyimbo akamwekea nyimbo ambayo inamvuta kabisa. Yeye akabaka akaenda nje. Mmoja ilikuwa inawaka. Kwake kwa nyumbani. Watu wanapenda, huyu mama kanisa anacheza ile sauti ya muziki. Bwana abariki sana. Yaani Ukristo wa mwilini ni Ukristo wengine huku kwa mwili huko, huku kanisani huko. Bwana abariki sana.
Hiyo ndio kitu kingine kibaya sana. Inatakana Mkristo atembee rohoni, sio Ukristo wa mwilini. Ndio maana siku hizi watu wengi wamechanganyikiwa, maana Ukristo wa mwilini ni mingi sana kwa watu.
Amina.
Kwa makanisa Ukristo wa mwilini ni mingi sana. Huku kimwili huko, huku kanisani huko. Bwana abariki sana. Haleluya, shangilieni. Amina, makofi, makofi. Piga kelele sasa tunataka kuabudu Mungu. Hata tunataka kuimba. Kumefika na kipindi cha kuimba. Kunde, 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 kunde. Wakifika wakati wa neno, anaomilika, hayo jamani Mkristo wa mwili. Unalala. Bwana abariki sana. Si dalili zinaonyesha. Bwana abariki sana. Ukristo wa mwilini hauwezi tangaza huko nje ya kuwa umeokoka. Wakati mimi nilikuwa nikikata miwa, nilitangazia huko nyuma nyuma miaka huko, mimi nimeokoka. Kwa wakati wenza, nimeokoka. Maneno ya dhambi hapana. Hata siwezi kula kitu ya wizi. Kitu chochote ambacho cha dhambi siwezi husika. Kukawa na jamaa mwingine alitoka huko. Alienda, tulikuwa tunakata miwa, kufika huko. Alienda huko akapata mama mwingine anangoa miogo. Akamwomba, nisaidie kwa miogo niende nikunywe na maji ya kung'oa hii mbichi. Mama akasema chagua yenye unataka. Akaibeba. Alipobeba akaenda kwingine akapata mananasi. Afunaka hivi sasa hii ya wizi. Anaiba, anaiba, anaongezea. Anakuja jamaa amebebana. Anasema kujeni sasa nimefaulu bwana. Jamaa akakuja. Akaniambia, kabla hatujakula lazima niseme tu ukweli kwa sababu hii maneno inaletea shida. Huyu jamaa ni ameokoka. Lazima niseme hii anaweza kula kwa sababu niliomba. Na hii naye nimeiba sisi wenyewe ambao hatujaokoka tufanye namna gani? Kulie. Tukule. Nilitangaza kitu ambayo iliniokoa ni kufanya namna gani? Kusema msimamo wangu. Bwana abariki sana.
Amen.
Kusema msimamo wangu nimeokoka.
Amen.
Kitu chochote ambao mkiniletea kitu cha ujanja ujanja inahusikana na nyinyi wenyewe. Bwana abariki sana. Hii ikaniokoa, nikafurahia, kumbe kujitangaza kwangu kulinisaidia. Kama ningenyamaza ningekula. Lakini mananasi ilikuwa tamu sana. Ni maana nilikuwa nimetangaza sema sikuli. Yeah, we. Sihusiki, sishiriki vitu kama hizo. Bwana abariki sana. Hili nisaidia kuliko wewe kwenu haujatangaza. Haujatangaza Ukristo wa mwilini. Wamepanga sherehe ya kufunika kaburi. Wanasema si umepanga, lazima tuhusike kama watu wote. Tuko na mkutano. Nasema hii imenipata. Haukutangaza mapema. Sasa wewe umeokoka, sisi hatujasikia umeokoka. Lazima tu tuchangie. Wanaanza kukulazimisha kabisa, kukulazimisha. Bwana abariki sana. Ukristo mwilini itafanya watu wengi wafanye namna gani? Waachwe. Bwana abariki sana. Kitu kingine namba 4, kitu ambayo itafanya watu wengi pia wasiingie ni Ukristo vuguvugu. Bwana abariki sana. Ukristo ambao uchomi, umekuwa vuguvugu kabisa, mlegevu legevu. Yaani kwa maneno ya Mungu kumekuwa mlegevu mlegevu. Bwana abariki sana. Umekuwa mlegevu mlegevu kabisa. Tulikuwa tukiombea hapa, dada mwingine akasema mapepo ikaanguka yakaanguka, akasema nyinyi nawajua ulegevu wenu, tabia zenu nimewajua, ninaenda kuwangojea kwa njia. Sasa wale ambao walikuwa wako walegevu akaanza enda, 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 enda kabisa. Wabona kwa kingira. Kingira kwa kakuza sisi, nakuza sisi. Bwana abariki sana. Ukristo vuguvugu.
Bwana abariki sana. Ukristo vuguvugu ni jambo lingine libaya sana. Ufunuo 3:14. Bwana abariki sana. Ufunuo 3:14. Ukristo vuguvugu ni jambo lingine libaya sana. Bwana abariki sana. Ndugu, utasoma. Wakristo wamekuwa walegevu kabisa. Yaani vuguvugu ni Mkristo ndio, lakini yeye ni mvuguvugu. Bwana abariki sana. Vuguvugu sio baridi.